Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zanguni, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alisifika katika kitabu chake subhanahu wa taala akisema warafa'na laka dhikrak. Ndugu yangu, ama leo nitakuletea njozi ya kuota vyombo, yale masahani yaliyoko kwenye makabati mule, vyombo vya matumizi yako pale ndani ya nyumba, masahani, mabakuli, sijui masufuria na kadhalika. Nini maana yake unaota usingizini hali hiyo? Nikwambie kwanza, njozi zimethibiti katika kitabu chake Allah na njozi zimethibiti katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam anasema arruya anasema arruya thalatha, faruya min Allah, faruya bushra min Allah ta'ala, wa ru'ya min ash-shaytan, wa ru'ya yuhaddathu biha al-insanu nafsa fayara. Kwa hivyo njozi zipo. Sasa leo tunafasiri njozi ya kuota vyombo ndani ya nyumba, vile masahani, mabakuli, mabeseni na kadhalika. Tunasema na yenyewe fasiri yake ni ndogo tu, wala sio kubwa sana kihivyo. Tunasema mtu anapoota njozi ya kuviona vyombo, hasa vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha, vyombo vya aluminium, inajulisha haya yafuatayo. Tunasema kwamba, au vile vyombo vya udongo vile, tunasema kwamba inajulisha haya yafuatayo. Maana yake mtumishi katika biashara na mtumishi wa nyumbani. Hiyo ndio maana ya vyombo, ni mtumishi katika biashara na mtumishi katika nyumba ya mtu fulani. Pia mtu akiota vyombo vya kawaida tu, basi njozi hiyo inamaanisha ya kwamba uwezo mkubwa wa kufikiria maishani. Mtu ukiota vyombo vya kawaida tu, achana vile vya dhahabu, vya almasi, ukaota hivi vya kawaida kawaida tu vya kwetu sasa, vya Kichina hivi, tunasema kwamba wewe ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Ndio bishara unaobashiriwa hivyo. Kwa hivyo hicho ni kipawa, na Mwenyezi Mungu anakuzindua uweze kujua wewe ni nani, akili yako ikoje, ina mtazamo gani. Basi wewe akili yako inafikiria mbali sana na ina uwezo wa kuchanganua baadhi ya mambo kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Inshallah mimi niishie hapo katika njozi yangu hii ya kuota vyombo. Kama utakuwa umeota njozi nyingine tofauti na hivi labda, basi unaweza kuja kunipigia na tukaweza kuongea kwa namba ya 0685 49 63 36 au kwa namba ya 0713 43 98 91, au unaweza kunipata kwa WhatsApp kwa namba ya 0758 67 85 52 au kwa namba ya 0765 89 30 20. Ni mimi wako ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, nikuage kukwambia wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.